Nilipofika nyumbani nikakuta wale wapangaji wamesharudi. Na ilikuwa ni kama kawaida yao, yani kama nilivyowakuta jana wakati nahamia. Yani sikuweza kuwaona kwa macho, walikuwa tu vyumbani mwao, na huko vyumbani tu nilisikia tu sauti za TV na radio, na kwa mbali pia niliwasikia wakiongea katika ile ile lugha yao ambayo nilisikia siku ya jana. Umeona? Basi nikajisemea tu kimoyomoyo, yani nikajisemea tu mwenyewe kwamba hawa nao bwana, yani wamejifanya kurudi mapema na kujifungia vyumbani, sasa tutafahamiana vipi? Si unajua tena eh? Nikajiambia tena kwa kujipa moyo kwamba bwana, wasijione keki, wakinihitaji watanitafuta wenyewe. Basi nikaingia zangu chumbani kwangu na mlango nikauacha wazi kwa mbali, ili japo angalau hata akipita mtu niweze hata kumuona tu, maana nilikuwa na shauku ya kutaka kuwaona. Si unajua tena nimehamia kwenye nyumba ina watu, lakini sijawahi kukutana nao. Basi nikawa nimejilaza tu. Kwanza nikaanza nikala zile chipsi zangu pale, nikanywa maji ya kutosha, alafu nikajiegesha kitandani nikiwa macho, sijalala kabisa usingizi, yani nimejiegesha tu, lakini mlango nimeuacha kiuwazi hivi ili mtu akipita tu pale niweze kumuona. Basi hakupita muda mrefu nikasikia sauti za kanda mbili, yani kama kuna mtu anapita hivi kuelekea chooni. Sasa kwa kuwa mlango ulikuwa wazi kidogo, yule mtu sikuweza kumuona. Nilichoona tu, niliona akiishia tu kuelekea kule chooni. Haraka nikasogea kwenye mlango, nikafungua zaidi ili wakati anarudi kutoka chooni niweze kumuona. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Basi nikarudi tena pale pale kitandani nikajilaza, lakini macho yangu yote yanatazama kule kwenye mlango. Ndugu yangu, ndani ya dakika 3 tu unaambiwa ukanichukua usingizi mmoja mzito sana. Yani ule usingizi, yani sijui hata ulikotoka. Ghafla nakuja kushtuka hivi usingizini, naangalia saa kwenye simu yangu, saa 8:25 usiku. Kwa kweli nilishangaa sana sana sana, kwa sababu yani ile majira wakati najiegesha pale, yani ilikuwa kama kwenye saa 3 hivi, saa 4 4, lakini nakuja kushtuka ni saa 8 na dakika kama 25 au 30 hivi usiku. Kwa kweli nilishangaa sana. Alafu nikajua tu kwamba hata yule mtu ambaye nilikuwa namsubiria atoke chooni tayari atakuwa alishaingia chumbani kwake. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo sikuwa na jinsi, ikabidi tu nifunge mlango wangu wa chumbani niweze kulala zangu. Nikalala pale. Kesho yake bwana nikaamka mapema sana, maana ilikuwa ni siku ya kazini. Na kama kawaida yangu nilivyoamka nikawa najiandaa, lakini ile nyumba bwana nilikuta tena wale wapangaji wenzangu wameshatoka kama nilivyowakuta jana. Yani nilikuta tu nyumba iko kimya, watu wameshaenda kwenye mishemishe zao. Na cha ajabu zaidi ni kwamba hata usafi ilishafanyiwa kama ambavyo ilikuwa jana. Nyumba nzima ilikuwa imefanyiwa usafi, yani pale uani pamesafishwa, chooni, sijui kwenye sinki la kuoshea vyombo. Yani unajua, yani ni watu fulani wasafi, smart sana. Na usafi unaonekana wanafanya mapema sana. Basi mimi sikujali kwa sababu nilijua kabisa kwamba kama nyumba inaishi watu wa aina ile, weupe wale, nilikuwa najua labda ni Waarabu. Pengine lazima usafi ufanyike katika mazingira kama yale. Lakini pamoja na hayo nilikuwa najiuliza maswali sana, kwa sababu nakaa na watu ambao siku ya pili sasa nimehamia pale, lakini hawana hata habari na mimi, hata salamu hakuna. Nikajiuliza yani, ina maana watu hawajui kama humu ndani kuna mgeni amehamia au ndio dharau za hao wenzetu wenye asili ya ngozi nyeupe. Si unajua tena bwana, tumekuwa na imani hiyo ndugu yangu. Nikaachana na mambo hayo, nikaamua kujiandaa na kuelekea zangu kazini huko gereji. Nilipofika gereji bwana, nikawasimulia wale wenzangu wale mafundi wenzangu wale kuhusu yale mazingira ambayo nakutana nayo kwenye ile nyumba. Yaani nikawasimulia yale mazingira ile nyumba niliyohamia. Unajua tena kwenye vikao vya vijana wenzangu wakawa wananitania kwamba bwana unaishi na majini bwana, si unajua? Yeah. Basi ulikuwa ni utani tu wa vijana wenzangu pale garage. Na basi siku hiyo nikafanya kazi zangu haraka haraka ili niwahi kumaliza niweze kurejea nyumbani mapema. Na bado nilikuwa nasema hawa watu lazima niweze kuonana nao, yani ndani ya siku hizi chache za kuhamia kwangu. Kweli saa 11 jioni hivi nikamaliza kazi zangu na kurejea zangu nyumbani. Nilipofika mtaani, wakati naanza kuingia tu kwenye ule mtaa wenye nyumba yetu, yani mtaa wetu ule, kwa mbali nikaona gari inatoka pale nyumbani, yani geti limefunguliwa alafu ile gari inatoka mle ndani. Unajua, yani nikaa kama nashangaa hivi, nikasema hawa watu tunaoishi wote kumbe wengine wana magari kabisa, japo siku ile nilipohamia sikuona gari, lakini kaona gari inatoka getini, alafu baada ya kumalizika ile gari kutoka kwenye geti, ile geti likafungwa. Basi ile gari bwana ikaja ikawa inakuja usawa wangu ambapo nilipo mimi, yani huku upande ambapo mimi nipo. Basi ile gari ikasogea, ilipofika karibu yangu nikamwona kuna binti moja mrembo mafu mweupe, yani alikuwa na asili kama ya Mwarabu hivi au mzungu. Alikuwa peke yake kwenye gari. Akanyanyua mkono kama akawa ananipungia hivi wakati tunapishana, gari inapita na inanipisha hivi, afu mimi naelekea nyumbani, na mimi nikanyanyua mkono kama salamu hivi. Lakini pia nikaanza tena kujiuliza, huyu dada ni mwenyeji wa mle ndani au ni mgeni? Na kama ni mwenyeji, amenijuaje mimi kama mimi naishi katika ile nyumba? Yaani hayo yakawa ni maswali najiuliza. Basi nikasogea mpaka kuelekea pale nyumbani. Nilipofika pale nyumbani, safari hii kwa kweli sikukuta kabisa mtu, sikukuta hata mtu mmoja. Sasa hapo nikapata majibu ya yale maswali yangu kwamba yule dada nilipishana naye kwenye ile gari atakuwa ni mwenyeji wa mle ndani. Lakini sasa swali lingine likaja, kama ni mwenyeji, ni nani aliyemfungulia geti na ni nani amefunga ile geti wakati mle ndani nimeingia nimekuta hakuna mtu? Na wakati gari inatoka niliiona kwa macho yangu kwamba geti linafunguliwa likafungwa. Kwa kweli yakawa ni maswali ambayo yamenipa homework kichwani. Basi nikatoka zangu nje hadi getini kuangalia kama lile geti pengine liko kwenye mfumo wote wa kutumia umeme au remote. Lilikuwa ni geti la kawaida tu. Hapo sasa nikaanza kuingiwa na hofu, unajua nikaanza kujiambia mwenyewe sije kuwa kama walivyokuwa wananiambia wale washikaji zangu pale gereji. Basi nikanyanyua simu yangu nikampigia yule dalali Chinga yule, nikamueleza mazingira yote ya pale tangu nilipohamia, na nikalalamika kwamba watu ambao naishi nao hawa bana, yani hata mara moja sijawahi kuwaona. Siku ya pili sasa hakuna hata, yani wanarudi tu wamechelewa, wanatoka asubuhi na wakiingia ndani hawatoki na hata salamu hakuna. Basi bwana yule Chinga akaniambia, ndugu yangu bwana, hapa ni mjini, kila mtu ana mishemishe zake. Umeona bwana, midhali unalipa zako kodi na maisha yako yanaenda, salamu ya nini bwana, au kuonana kwa kazi gani? Umeona bwana, hao watu ndo walivyo. Chinga akananiambia bwana, hao watu ndo walivyo, ni watu fulani hivyo wanajisikia sikia hivi. Wewe endelea tu na mambo yako nini, kama itatokea siku mtakutana, mtaonana tu. Basi maneno haya Chinga bwana yakanishusha kidogo hofu. Nikamuuliza tena, bwana, kwani hili geti linatumia remote? Akanijibu ndio. Hivi sikukwambia? Nikamwambia hujaniambia. Akaniambia bwana, hilo geti bwana linatumia remote. Mwanzo lilikuwa tu ni geti la kawaida na halikuwa linatumia remote, ila baada ya watu kuhamia hapo wakalibadilisha kwa gharama zao, maana walikuwa wanapata sana shida wakati wa kurudi usiku. Yani wanaporudi usiku hakuna mtu wa kuwafungulia wala kufunga geti, kwa hiyo ikawa kwao ni shida. Kwa hiyo wakaamua kulifanyia marekebisho, yani likawa geti la remote. Basi bana Chinga akaniuliza, kwani wewe una gari ndugu yangu? Maana ile swali aliona kama pengine mimi na usafiri, sasa nataka kujua kuhusu lile geti. Nikamwambia hapana, nimekuuliza tu. Basi maongezi yetu yaliishia hapo, tukakata simu na mimi nikaingia zangu chumbani kwangu, nikawasha zangu TV, nikawa naangalia taarifa habari. Nimekaa mle ndani kimya peke yangu, yani nyumba nzima, yani pako kimya tu kama kawaida, niko peke yangu. Niliposikia haja nilienda chooni na kurudi chumbani. Kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kuangalia zangu TV hivyo na kuchezea chezea simu. Kwenye majira saa 3 usiku, nilipofika kwenye majira saa 3 usiku nikajihisi usingizi. Nikatoka nje ili niangalie kama wale watu wamesharudi au la. Basi bwana, kama kawaida, Kweli bwana,